Waandishi wa habari, lengo kubwa kuwaita hapa leo ni kutoa hisia zetu kwamba ni muda mrefu nimekitumikia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kama nilivyosema kwenye nyadhifa mbalimbali. Nimekaa ndani ya kamati kuu miaka 20, mahiri kabisa tena wa kuchaguliwa na wajumbe wote wa baraza kuu nchini Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo ukute kwamba uwezo wangu wa kisiasa, viongozi mbalimbali wa majimbo na mikoa bara na visiwani, amini wilaya na mikoa, karibuni takribani wajumbe 400 walikuwa wananichagua vipindi vinne mfululizo kuwa wajumbe wa kamati kuu, kuwa mjumbe wa kamati kuu. Lakini leo kwa nini niko hapa? Labda niseme tu tumepata changamoto nyingi sana. Baada ya uchaguzi mkuu wa ndani ya chama ulivyoisha tarehe 21 mwezi Januari, kama mnavyojua uchaguzi una makambi. Huyu anamuunga mkono huyu, huyu anamuunga mkono huyu. Lakini vile vile uchaguzi huu ulivyoisha, tulitegemea kiongozi ambaye yuko madarakani mpaka hivi sasa, Mheshimiwa Lissu, kwa bahati mbaya sana yuko kwenye kuta za gereza, na makamu Heche, hawakuweza kabisa kutuunganisha sisi wanachadema. Matokeo yake nini sasa? Ni matusi, ni kejeli, yaani mpaka mimi mtu mzima natukana mpaka na watoto wadogo. Kisa nini? Kwa nini ulimuunga mkono Mbowe? Hii si siasa, kila mtu ana upande wake. Lakini tuko tayari. Mimi kama mlisikia kundi la G55, na mimi mmoja wapo. Nia na madhumuni kuingia kwenye lile kundi ni baada ya kauli mbiu ya chama chetu. Hiyo ni kauli mbiu, no reforms no election. Na hii kauli mbiu ilitokea muda mrefu sana, miaka ya nyuma. Hata tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, hii kauli mbiu tulikuwa tunaimba. Lakini tukaona huku tunakoenda hii kauli mbiu, alafu uongozi wa chama unasema hii kauli mbiu ndo azimio la chama chetu kwenye baraza kuu na mkutano mkuu. Hata nikiwapa hapa document ambaye ninayo soft copy ya baraza kuu na mkutano mkuu, hakuna azimio kama hilo. Hiyo ni kauli mbiu tu kama People's Power nini. Lakini no reforms, kila mmoja tunahitaji kwamba michakato yetu ya kiuchaguzi hapa nchini Tanzania imejawa giriba kubwa. Kwa hiyo tunahitaji sana mabadiliko ya sheria mbalimbali za kiuchaguzi na baadaye hata katiba ya nchi hii, ili Watanzania wachague viongozi wanaowataka katika serikali kwa uhuru bila kujali chama chake cha siasa. Sasa hii kauli mbiu imeenda mbali zaidi. Chama chetu sasa hivi viongozi wetu wanasema no reforms no election, maana yake tunadai hizo reforms, lakini kwenye uchaguzi unaoenda kufanyika Oktoba hakuna kuingia kwenye uchaguzi. Uwe udiwani, uwe ubunge, uwe uraisi, ni marufuku mpaka tupate katiba, mpaka tupate mabadiliko ya katiba na tupate mabadiliko ya sheria. Lakini tukiangalia tulikotoka mpaka hapa tulipo, mpaka uchaguzi sasa hivi imebaki miezi 4, tunaingia kwenye boksi la kura. Huu uwezekano kama ulishindwa miaka 30 utaweza kwenye kipindi kifupi. Kwa hiyo bado tunapambana kutafuta reforms, lakini hatuwezi kukataa kuingia kwenye uchaguzi. Sisi tukashauri chama G55 kwamba no reforms tunakubaliana nayo, lakini huku tunakoenda hebu tujaribu tuingie kwenye uchaguzi. Na kama mnaona kwamba mnasema kwenye uchaguzi tukiingia tutauawa, tutafungwa, tutanyang'anywa chaguzi, basi hizo no reforms tuzidai huko wakati tukuingia katika box la kula. Wakasema haiwezekani. Nyinyi mnaopinga, nyinyi mnaotoa ushauri, maana tumetoa ushauri kwa chama. Nyinyi mnaotoa ushauri wa chama, nyinyi ni mapandikizi ya CCM. Nyinyi ni vibaraka wa CCM. Nyinyi mnahongwa na CCM. Ndio matusi sasa yakaambaa nchi nzima. Matokeo yake tunaandikiwa barua, wanaagiza huko kwenye matawi yetu kwamba tufukuzwe wanachama. Sasa mtu mzima kama mimi niliyokutumikia chama miaka mingi, leo tawi linaenda kunifukuza wanachama kweli? Heshima yangu iko wapi katika hii nchi? Kwa hiyo hizo karaha, moyo unakaa hauna amani. Chama nilichokijenga mwenyewe Viongozi wengine ni waingiza wenyewe wanachama. Leo napokea vitu kama hivyo, kwa kweli katika moyo inakuwa ngumu sana kuhimili haya mambo. Ni wachache sana wanaweza kuhimili hiyo mikiki, lakini matusi, kejeli na kusingiziwa mambo mbalimbali, mimi kwa kweli kama mtu mzima nikasema hapana. Sasa tukawapa tupe mikakati ya kwenda kuingia kwenye uchaguzi kwa kuzuia uchaguzi. Wanasema hivi, kama mlimsikia hata mwenyekiti wetu, siku ya kupiga kura tuwahamasishe wananchi vijijini kote na mijini waingie barabarani wakafanye maandamano ili kuzuia uchaguzi. Akasema huo sio mkakati. Kama mnasema tukiingia kwenye uchaguzi tutauawa, uchaguzi ni wa kikatiba ya nchi. Leo twende tukauzuie. Hivi tutapona jamani? Tutapona? Si ndio tutaenda kuuawa na kufungwa? Sijui watakuwa na mawakili wangapi kututetea sisi nchi nzima. Na aina ya Watanzania kama nyinyi mnavyojua si rahisi, watakuingia kwenye mikutano, watanini. Mfano mmoja ni pale Mbinga, mwenyekiti wetu alivyokuwa amekamatwa na polisi. Kuna mwananchi mmoja, wote wale walichukua jiwe hata kupiga polisi, watu wakatawanyika. Wengine walisahau mpaka viatu na mwingine alisahau mpaka mziki wake, ukawa unaendelea kuimba tu. Sasa leo tunaenda kuzuia uchaguzi kivipi? Kwa hiyo tunaona kwamba tutapata mateso bure. Mwaka huu tutaachia CCM waingie kwenye uchaguzi wapite bila kupingwa. Dr. Slaa juzi kasema yeye mkalale tu nyumbani. Lengo la kuanzisha chama cha siasa ni kushika dola. Hakuna lengo lingine unapoanzisha chama cha siasa. Sio chama cha ngoma wala vikoba wala chochote. Sasa leo malengo yetu tunayaacha pembeni, tunakuja na nahau nyingine. Mimi yamenishinda mwenzenu. Haya yamenishinda kama Mtanzania, kama mtu mwenye uwezo wa kufikiri. Na unaposhauri, ushauri haupigwi konzi, lakini leo sisi tunapigwa konzi kila kukicha. Sasa mimi nasema hivi, mimi Susan Kiwanga niliyekuwa mjumbe wa kamati kuu miaka 20, niliyekuwa mbunge wa jimbo la Mlimba wa kuchaguliwa, liwalo na liwe, Chadema naipenda, lakini kuanzia sasa ninavyoongea na nikitamka kauli hii, mimi nimeachia uwanachama wa Chadema. Nimeachia uwanachama wa Chadema kuanzia sasa saa ngapi? 7:24 siku ya Jumanne tarehe 13 mwaka 2025. Nimeuachia wanachama wa Chadema kwa sababu nilijiunga kwa hiari yangu mwenyewe na uachia kwa hiari yangu mwenyewe. Nilijiunga mwaka 2004. Nimefanya kazi nyingi za kimkakati kuzunguka Tanzania nzima, bara na visiwani. Sasa ninasema basi, nikiwa kama mtu mzima, chama changu kilichokuwa cha zamani hakiwezi kufifisha ndoto za Watanzania wote, vijana waliojiandaa kugombea udiwani, ubunge, wengine uraisi. Eti mtu mmoja tu aseme nyinyi wote basi tuache CCM bila kupingwa. Hiyo haiwezekani.